Inapatikana hapa Baraka. Karibu tena kwa kuweza kufuatilia matukio yetu ya kila siku, na kwa siku ya leo tuko Monge Monge hapa Baraka kwa wale watu ambao wanakuwa na uhitaji na pia wanasumbuka na maji ya Natete hapa Monge Monge. Pia na kukaribisha kuweza kutufuatilia na kuzidi ku like, ku comment pia na kushare kazi zetu, na labda tu niweze kukukaribisha uweze kusikiliza mengi kutoka kwa wahanga hao ambao wameteseka sana na maji ya Natete. Basi nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson, mbele ya kamera unanitizama ni Antoine Malashi. Chubalio kibuchiwa beni ukiukanda ole
Chubana. Nyota. Nikiana nomwambango bino.
tausangano amonge monge na batu bamutenda niwe kama mano make mana atete mamo male buchafu na mashimo saki harufu, labda msobana etobani itenda ama iyo na serikali ya mutu ile etobani
Maki mamu wa buchafu manga lunge mamu wa mania balundi bapasola tiyo la ubanda lungi bwatela male macho ela mpaka mmombomba.
tupita to manya walondo
Tupita ata tunamanya sasa.
nabenundi ba matumi esha eske mamona male make mana mulushela sante mwe kwa mabini
Mbo peta mana tulishila sante.
kisha mumoleka e ibwela tupita na ibwela bange batu bausikana maki
Anga mujisheriji ba muna bomba chachwa tatwike. Tatona manya ujo kosola mano. Iba momone ante bilya tuli bachafu manga wicho sola mano make.
na bano bao balonde bamwatenda ka bakona make ubanda bamu balna tochibeneo
Bamunda malengalenga amate tosongo byose bili bamunda.
labda munabana etobani iyo na utupita juu ya bao balundi
Ebo bali itokone na maki.
twakanya.
Ndiyo.
Mimi ni Maua Nzuruni.
Na labda unakuwa ni mkaaji wa wapi?
Mimi naikaga hapa Monge Monge.
Hapa Monge Monge.
Ndiyo.
Na wewe pia ni miongoni mwa wale watu wanaotumikisha maji ya Mkemake, mrazi maji ya Natete.
Mimi nyewe niko pia kutumikisha maji ya Natete.
Ya labda ukiangalia siku hizi mbili tatu hapa maji ya Natete yanakuwa mabovu sana, wanasema kwamba yanatoa harufu na pia yanakuja maji machafu. Labda nini chanzo cha maji hayo kuwa machafu?
Kweli maji yanakuja madogo na tena yanakuja na harufu. Lakini mimi naona chanzo changu ya hayo maji ni wale wenye kulima huko juu, ndio maana maji yanakuja madogo.
Na labda tatizo zenu hizo mmeshaweza kuziwasilisha kwenye vyombo vya usalama ama vyombo vya watu wanaohusika na maji
Hizo tatizo wenye kuhusika wenye mji wanajua. Lakini sijui kama nafanyaje, kama wanafuatilia, kama nafanyaje sijui, lakini wanajua kama chanzo ya maji kuja madogo ni wale wenye kulima.
wenye kulima?
Ndio.
Yaani hata wakuu viongozi wa kata lenu ima kartie wameshawahi kuwaambia watu ambao wanalima huko juu kuhusiana na maji wanayoyaleta kwamba huko yanakuwa uchafu?
Na sijui sasa kama waishaga uhusiano wenyewe nao.
Na hivi ukiangalia maji yenu kusemekana kwamba mnatokea harufu na pia yanakuja machafu. Je, hakuna hata vidonge ambavyo mnatumikisha kwa ajili ya kuyatia maji yawe masafi?
Hakuna hata kimoja.
Hamjaweza kuomba misaada kwa mahospital mbalimbali au kwa watu wenye mioyo mema?
Mimi kama hivi ng'ambo yangu sijasikia msaada hata umoja, na mimi niko mkaji hapa Monge Monge sijasikia msaada mmoja kuhusu maji.
Na labda ungekuwa na ujumbe gani kwa watu wenye mioyo miema na pia shirika ambazo zinajihusisha sana na mambo ya maji hapa Baraka? Ungekuwa na kipi cha kuwaomba?
Mimi niko na kitu cha kuomba tutilie maji yawe mazuri tu, wale wenye kulima wangeachiwa ile fasi ya ile maji yenye kutoka yawe nakuja mazuri, ndio niko naomba.
Yeah.
Maji yasiwe yale yasiwe nanuka wala yasiwe nakuja napunguka madogo.
Tunakushukuru mama.
Asante sana.
Mama jambo.
Jambo,
Ungeweza kujitambulisha?
mimi ni Mwajuma Ashura
Mwajuma Ashura, unakuwa ni mkaaji wa wapi?
Mshimba Kide.
Tumekuona hapa kwenye ziwa ima bomba ya Mkemake. Inasemekana kwamba Monge Monge, inasemekana kwamba maji ya Mkemake si maji mazuri kwa afya yenu.
Monge Monge.
Je, mnatumikisha kwa kuyapikisha, kwa kufula au je?
Kweli hii maji mbele inakuwa masafi sana, baada barudi kuingia maji yanakuwa machafu. Kwa nini inakuwa machafu? Yaani wanavunja matio kule, wanaogea huko huko, wanaikanyagia huko. Sasa hivi tunasema sasa tuna tatizo ya maji. Hii ni Monge Monge.
Na hivyo mnatumikisha kwa njia gani?
Tunakunywa, Yaani tunakunywa, tunaipigisha, yaani kila kitu na masafi hivyo tunaogesha.
Na haya maji yanasemekana kwamba sasa hivi anaweza akaleta ugonjwa. Je, mna dawa zozote ambazo mnatumikisha kwa ajili ya kusafisha maji haya?
Hatuna dawa yoyote ile, tunaitumisha tu hivyo hivyo bila dawa.
Na kwa Warundi hao ambao wameharibia bomba hili huko juu kupasua tio, je, mmeshapeleka malalamiko hayo kwa serikali au viongozi wa vijiji?
Hatujapeleka.
Na ukiangalia ni ujumbe gani ambao unaweza kuomba kwa serikali au kuomba Warundi hao ambao wanapasua tio?
Sisi tunaomba serikali itie Warundi chini, iwaelezee watu wachie maji yetu. Sasa maji natuweka tokea wababu tuko na maji hapa, tunazaliwa tunakuta maji iko hapa, kwa hiyo basi tuharibishie maji.
Pia tumeona hapa kwenye mti kumeandikwa inakatazwa kuingia ndani na kiatu pale mnaposhotea maji. Je, ni kila mtu anaheshimisha neno lile?
Ndio, yaani naingia ndani nacha viatu hapo nje, ndio naingia ndani kuteka maji.
Tunakushukuru kwa muda wako.
Asante.
Huku wamama wa Monge Monge wakitaja kuwa maji yanatokana na uchafu ambao walimaji ambao wanapatikana juu ya bomba hilo wanapatikana ndio wanaokuwa chanzo cha maji hayo kuwa machafu zaidi. Wamekuja kutamka kwamba ni Warundi ambao wanapatikana kwenye kata hili la Monge Monge ndio wanawachafulia maji zaidi. Kwa hiyo nakuomba kuweza kuambatana nasi mwanzo mpaka mwisho uweze kuelewa vya kutosha. Nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson, mimi ni Antoine Malashi mbele ya kamera. Mama jambo.
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha?
Naweza kujitambulisha?
Jina lako nani?
Chuma Jacqueline.
Unapatikana wapi?
Hapa Monge Monge.
Wewe ukiwa kama ni mkaaji wa hapa Monge Monge na pia unakuwa ni moja kati ya Warundi wanaoishi hapa. Huku wakaaji wa huku Monge Monge wanalalama kwamba nyinyi Warundi mnaolimia huku ndo mnakuwa chanzo cha kuharibu maji ambayo yanapatikana hapa Monge Monge. Labda ungekuwa na lipi la kusema?
Mie chowezi naweza kusema hicho chenye wanasemaga bako wanatudanganyisia. Juu hiyo masamba tuko tuna kodi pembeni ya hiyo mai ya Natete. Juu ya nini? Jo wako wanasema kwe wanabisemaga sana, twe Barundi ndo tuko tunaharibisa mai. Lakini bako wanatudanganyia. Juu ya nini? Juu pembeni ya hiyo mai kwenye natokea uchafu ni bwa mingi. We peke mkaenda mkaangalia, mwe pe mnaweza kuona kweli batu wa Monge Monge banahangaika juu ya nini? Ya mai.
Maji ya.
Tena bako wanakuwa mai mabaya ya machafu. Hii Natete habaisukulaki, dawa habapate. Maana yake Barundi tukwe tukaenda kulima kule yulu, kelele inaanza mwakongomani, Barundi bako wanaharibisa mai. Ndio tunaanza kupata matatizo tuwe Barundi wa hapa Monge Monge. Ndio tunasikia kapita na tuitazi mkule, mnaona kisi mnaliisa mai na twe mai ndio nani twe bote ndio maisha ya mai hapa Monge Monge.
Labda ujumbe wako kwa serikali na ujumbe wako kwa raia wanaowafuata, labda ujumbe wako uweze kutoa kwenye lugha ya Kirundi.
Echo ndovuga ati nukuri ngudusaidia amazi kugira natwe mudufate munda duhereze amazi turonke ubuzima nuko abandi baronka amazi kubera tuko turahangayika.
Tunakushukuru kwa muda wako mama.
Ndiyo baba.
Babu jambo.
Jambo sana.
Ungeweza kujitambulisha?
Mimi ninaitwa Wagwiza Elia, niko Mkongomani, ninalima hapa, lakini wanatuzingishia kama sisi ndio tumekata murija kule, sababu kama ni Wakongomani kama ni Warundi, mlimaji ni mlimaji, lakini hawezi kutuzingishia sema ndio tunye tunalima hapa pembeni. Kama vile unaona mashamba yangu mnaweza ikamata, lakini nawatetea sana. Mnaweza endelea kule juu, mtazame kwenye walikata ile murija, mwaulize wenyewe walikata pale, lakini haiko kwa kila mtu kusema vitu tunalima hapa pembeni, wanatuzingishia. Asante.
Labda ungekuwa na ujumbe gani kwa wale watu ambao huwa wanawazingizia nyinyi, mnasema kwamba wanawazingizia, ujumbe wako kwa wale watu ambao wanasema hizo habari kwamba nyinyi ndio chanzo cha maji haya kuharibika?
Hapo wangeweza wasemeshe ukweli, waulize watu wale, lakini kama vile walimaji sisi tunaleta maendeleo. Sasa tuko tunalima chakula, Lakini sasa kama tunalima chakula, waseme ujumbe kwa wale wametuzingishia, si tunalima hapa ndio tunaharibu, hapo wanatuzingishia. Sawa, tuwezi acha kulima karibu na mtu kwenye kuko maji. Tunaona jinsi maji inateremka. Hii maji tunalima hivi mipunga vitu gani, lakini hatuwezi haribu na tunajua kama ni kuharibu mazingira. Asante.
Na labda ujumbe wako kwa serikali?
Ujumbe kwa serikali, hawezi wakatushutumu kwa sisi walimaji. Ikikuwa mzuri watusaidie, watuonyeshe namna ya kulima, kuto kuharibu mazingira. Ile yote ni mzuri kwa serikali. Hawezi kusema watu waseme wa fulani ndio wameharibu, ndio maana vitu vimeharibika. Hapana, serikali inaweza kutuhurumia sana.
Tunakushukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Ndugu jambo, ungeweza kujitambulisha?
Jambo. Ndiyo, mimi wananiita Bienvenu. Mimi ni refugee wa hapa hapa, mimi ni Murundi. Sasa mimi kitu kinaniumizaka sana na kwa naangalia hii mai ya hapa hapa kuna Tete hapa inatusaidia kana inasaidia watu wa mingi sana, wazalendo wa hii nchi na wengine. Lakini mai ishaanza punguka, hatujui tutapata mai je? Wa mashamba tunajaribu kutumika mashamba juu tupanue panue tuangalie kisa gani kilizibia matio juu mai ipatikane.
Ya, na huku labda watu wanasema kwamba nyinyi Warundi wakaaji wa hapa ndo mnakuwa chanzo cha kuweza kuharibu haya maji, ni ukweli au je?
Mbo, sisi haiko sisi tunatuma mai inaharibika. Labda inaweza kuwa ni uchafu wa mingi matio juu siku za mingi inapasha kukoropa hii visima vyetu juu tupate mai.
Ya.
Uchafu inaweza kuya, mvula inanyesha inashusha uchafu inaenda zibia matio. Kisha zibia matio mai itakuwa ya kidogo sana. Tena kule mai ni ya mingi inakosa kuitapita.
Ya.
Haiko sisi tunafaa mashamba juu tutafute maendeleo ya nchi, chakula, watu wa kule.
Ya.
Ndio maana sisi hatuwezi haribisha mai na inatusaidia na chakula iko inatusaidia pia.
Labda ungekuwa na ujumbe gani kwa wale watumiaji wa maji haya?
Mimi nimetaka nilombe hao watu wa kutusaidia mai hapa, wenyewe wametusaidia kama mai warudie tena watuangalilie kisi wanaweza tusaidia tukue tunapata mai. Ndio kisa chetu tunalomba. Jumai ni ya kidogo sana, watusaidie kweli.
Pia ujumbe wako kwa serikali?
Serikali na ilomba isaidie wenye nchi juu wenye nchi wanahangaika sana na maji. Hii Baraka mai ni shida sana kwa kupata mai hapa. Unapasha unaona mamoto zinakuwa zinayala hapa makinga na mabido. Kuya mwanzo asubuhi hapa si zero nafika hata 3-0 bila kuyapata mai juu ya mabido ya za mingi za mai za kushota. Mai ni ya kidogo, watu wa kushota mai ni wa mingi.
Asante kwa muda wako.
Asante sana.
Natumai kwamba umekwenda kusikiliza mengi na kujionea mwenyewe kwa macho yako. Pia ulikwenda kusikiliza ujumbe kwa wale ambao wanasema kuwa Warundi wanaopatikana hapa Monge Monge ndio chanzo cha maji yale ya Natete kuweza kuharibika. Pia umekwenda kusikiliza ujumbe kutoka pia kwa baadhi ya Warundi waliokanusha kuwa habari hizo za kuwasema kwamba wao ndio chanzo cha maji au kuwa machafu nizo habari ni za uongo. Huko mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu, nikikujuza kwamba nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson, mimi mbele ya kamera niite Antoine Malashi, ila nitakuomba kuweza kufanya mambo haya, uweze kulike, kucomment, kusubscribe na pia utakuwa unapata kazi zetu wa kwanza.